Umekuwa ukitafuta nyimbo za Injili, mahubiri ya kutia moyo pamoja na mahojiano ya kujenga. Usikose kuungana naye Jimmy Mambo kila siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 3 hapa Dunda TV pekee.
Walimwengu wanashangaa, wameniona nikipenya nikisonga mbele, japo nitikiswe niyumbishwe, ninadumu kwa Bwana. Japo nitikiswe niyumbishwe, ninadumu kwa Bwana. Mimi sitoki, sibanduki kamwe kamwe, nimekwama kwa
Nakwambia kweli kabisa, mimi sitoki, mimi sibanduki, hapa nimekwama na tayari tumekwisha dunda. Dakika ni 17 tayari, msikilizaji na mtazamaji wa Dunda TV, zimekwisha katika ni baada ya saa 12 za asubuhi, saa zetu za kanda ya Afrika ya Mashariki. Thank you so much, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu tena zaidi. Iwapo ndio kwanza unajiunga nasi katika mtandao wa YouTube, wakati ni kwako sasa hivi ukaweze kufanya wajibu wako. Uko na nafasi ya kuendelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza tu subscription button, kisha mambo yatakuwa yanakuwa teke bin teke. Mpango mzima hewani ni Angaza na Dunda, ukiwa nami nahodha wako niite Jimmy Mambo na Mr. Kataa. Kibao ambacho kimetoweka hewani ni wana Zion Trumpets, msikilizaji. Wanakwenda na kibao chake kizuri tena zaidi, kibao ambacho kwa kweli kinatutia moyo, kinakwenda kwa jina Mimi Sitoki na kweli mimi sibanduki. Karibu sana awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza kuanzia milango hii ya saa 12 mpaka pale milango ya saa 1. Bila shaka ni awamu nyingine murwa zaidi, ni awamu nyingine bomba ambayo inakupa wewe msikilizaji wangu na mtazamaji ukaweze kuzungumza nami. Unaitwa nani? Unatoka wapi? Na ungependa kuweza kutuma zako salamu kwa nani na nani? Nambari yangu ya moja kwa moja kama kawaida itasalia kuwa ile ile, ni 04 0707083129, 0707083129 ndio nambari yangu ya moja kwa moja. Hata hivyo pia unaweza kutumia ujumbe mfupi kupitia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook, Instagram, Twitter na vile vile YouTube @DundaTV. Nasi bila shaka tutakuwa tunayapitia yote hayo. Awamu ya pili tutakuwa tunazua mazungumzo moja kwa moja katika studio ili kwamba tukaweze kuyazungumza. Ikumbukwe kuwa leo ni siku nyingine murwa zaidi, nitakuwa naye daktari ndani ya studio, vile vile nitakuwa naye mtumishi wa Mungu tukiweza kuangazia mambo fulani fulani, mambo ya msingi, mambo ya maana zaidi. Itakapogonga milango ya saa 2 mpaka saa 3 pale, bila shaka lisala mwisho lile tunasema ni request hour. Msikilizaji, jisaa zima nimeweza kulitenga kwa ajili yako ili kwamba uweze kunipangia playlist ya kwangu. Ni ngoma gani kale ambayo ungependa kuweza kuisikiliza Jumapili ya leo? Ni ngoma gani ambayo ukisikia bila shaka inakupatia burudani, inakupatia uhuishi, inakupatia nguvu ya kuweza kuanza Jumapili yako na nguvu tena zaidi. Hapo ni awamu ya tatu, utakuwa unanitumia ujumbe ni ngoma gani ambayo ungependa kuweza kuisikiliza moja kwa moja ndani ya mitambo ya nguvu. Nazungumzia Dunda TV. Hii ni Dunda TV, tunapatikana Facebook, Instagram, Twitter na vile vile YouTube @DundaTV. Mimi naitwa Jimmy Mambo, asante sana.
Njia zako nitafuata, nyayo zako zitanielekeza, japo panda shuka shambani mwa Bwana, macho yangu ni kwa Yesu.
Asante sana, naona arafa nyingi zinazidi kumiminika katika mtandao wangu huu wa Facebook. Mwingine anasema anaitwa nani huyo? Anasema anaitwa Rapsira, anasema ananifuatilia moja kwa moja kutoka maeneo ya Kisii. Thank you so much. Naona tayari anatutizama moja kwa moja, asante sana. Mwingine anaitwa nani? John Zedekiah, thank you so much na kuona. Mwingine anaitwa Jack Mkunzo, thank you so much kutoka sehemu za Kwale, anasema tuko pamoja mpaka mwisho. Asante sana, naona jumbe nyingi zinazidi kumiminika. Hata hivyo, nafasi ni kwako, tuzidi kupokea burudani teke bin teke mpaka ile milango ya saa 3 asubuhi. Nahodha wako bila shaka nitasalia kwa wako Jimmy Mambo, asante sana. Alafu nitakutia William. Thank you so much. Hao ni wana Zion Trumpets jamani, wanatoweka pole pole tena zaidi. Ni kibao ambacho kinatutayarisha zaidi. Anasema mimi sitotoka, sitochoka zaidi na sitotoka katika mitambo hii ya nguvu. Nazungumzia Dunda TV msikilizaji. Thank you so much kwa wale ambao wanazidi kunifuatilia. Anasema wanabarikiwa sana kutoka nyumbani kwao. Hata hivyo nakusihi uendelee kusubscribe katika mtandao huu wa YouTube kwa sababu mengi tumeweza kuyaandaa, mahojiano ya kutia moyo zaidi. Na kumbuka Tunazitafuta na kuziinua talanta changa, talanta ambazo kwa kweli zinazidi kuhimiza watu waweze kurudi kwa Yesu Kristo. Nilikuahidi kwamba karibuni nitakuwa na kijana studioni tuweze kuangazia talanta chache tu kuhusiana na mambo ambayo yanatokea katika ulimwengu huu. Hata hivyo, na umeona tayari William Yilima na kibao kizuri tena zaidi. Wacha tuweze kupata burudani, tunarudi muda usio mrefu, usiende mbali. Niite Jimmy Mambo.
Umurungu mwinza, mwinza, umurungu mwinza, eh, eh. Umurungu mwinza, mwinza wa mwitu, murungu mwinza, nguruvi mwinza, mwinza, nguruvi mwinza, eh, eh.
Anasema ungurumi mwinza, sijui kama ninapata ama ninacheza kando pale, sijui kama napiga mafyongolo ama ni hivyo. Umurumu mwinza, bila shaka hiyo ni lugha ya Kitanzania kule anakoishi mwimbaji huyo wa nyimbo za Injili anayekwenda kwa jina William Yilima. Mtazamaji, thank you so much. Naona tayari mambo ni mengi ambayo yanahitaji kufanyika. Naona simu zinazidi kumulika, arafa zinazidi kumiminika kwa kasi tena zaidi. Hivyo basi sina budi kuweza kuzipitia kwa haraka haraka, moja kwa moja niweze kuanza na nani huyu. Anasema hi Jimmy, thank you so much na kuwatch nikiwa nyumbani kwangu, thank you so much. Bila shaka huyu anaitwa Mama Paulina kutoka maeneo ya Maweni kule Mombasa, thank you so much. Mwingine anaitwa nani huyu? Damaris. Anaitwa Damaris, Mama Damaris anasema good job, God bless you, thank you so much. Mwingine anaitwa nani? Anaitwa Uncle Philip anasema poor that good, thank you so much. Huyu ni Uncle Philip kutoka sehemu za Mombasa, ananifuatilia moja kwa moja. Asante sana. Mwingine wanatuma kutoka mtandao huo wa Facebook, naona pia ni wengi sana, ni wengi sana. Hebu kwanza tuweze kupata burudani kidogo ya mziki, kisha baadaye nikirudi mambo yatakuwa teke bin teke. Mimi naitwa Jimmy Mambo, msikilizaji, usiogope na usishtuke, hapa ndipo napata baki kwa ndipo. Kama kawaida, mimi ndiye nahodha wako katika kituo hiki cha Dunda TV. Tunavuma kote kuzitafuta na kuziinua talanta yote tisa, ni kukubariki wewe katika Jumapili yako hii iweze kuwa nzuri tena zaidi. Thank you so much. Nasema Mungu akubariki. Tupatane awamu ya pili ambapo tutakuwa tunazungumzia masuala kuhusiana na imani zetu. Tayari mtumishi wa Mungu ameshadunda. Nakwambia hapa ni dunda, watu wanadunda tu. Tayari nimekwisha dunda. Kwa hivyo wacha tupate kibao chake William Yilima tena, anasema hii sio ndoto yangu. Hata wewe naamini ya kwamba hapo ulipo sio ndoto yako. Kuna mahali ambapo unaelekea. Hata mimi hapa mahali niko sio ndoto yangu, kuna mahali naelekea. William Yilima anatubariki na wimbo wake hii sio ndoto yangu. Itakuwa inatufikisha mpaka ile milango ya saa 1 asubuhi. Asante sana, mimi naitwa Jimmy Mambo. Thank you so much.